Leaders drawn from both sides of the political divide have given varied views on President William Ruto's inaugural State of the Nation address, with those in Kenya Kwanza applauding the president's remarks as setting the foundation for a prosperous nation. On the other hand, legislators from the opposition have poured cold water on the president's speech, saying it failed to address the thorny issue of the high cost of living and related matters.
Mambo ingine kama mafuta, tukiendelea kuangazia hali ya kimataifa, tunatumaini pia itashuka.
Waziri hajazungumzia bei ya mafuta katika hotuba yake. Mbona unadhani alifanya hivyo?
Na ni kwa sababu amezungumzia yale mambo ambayo sisi tunaweza fanya kitu. Ya chakula tunaweza, ya mahindi tunaweza, lakini ya mafuta ni hali ya dunia, na ndio hakuzungumzia. Amesema vile yeye anafanya. Sasa hakutudanganya.
Lakini tangu hii hazina ya Hustler iibuniwe, tumeona Wakenya wengi wamejiunga na hii mpango wa serikali, na tumeona zaidi ya Wakenya milioni 22 ambao wamehusika na wamekopa na wanaendelea kukopa.
I'm happy the president has mentioned that the bipartisan talks that is happening, a national dialogue, is strictly on the legislative and policy intervention. It is not about the handshake. It is not about formation of government of national unity, but he has assured that opposition and government can work together for the betterment of the nation.
Na akasema maneno ya unga sasa inashuka bei kwa sababu ya fertilizer. Na mimi ni mmoja wale ambao wako kamati ya agriculture. Kwa hivyo ningetaka kusema ile maneno ya dryers, ile maneno ambayo tunaongezea productivity ya maize na sio tu mahindi peke yake. Hiyo ikileta chakula watu wakishiba, maneno yatakuwa mazuri.
Yeye ameongeza ushuru kwa kila kitu, haswa vitu ambavyo hao wanatumia zaidi: mafuta taa, mafuta ya gari, mafuta ambayo inatumika kwa generating of power, hiyo ambayo imefanya maisha yamekuwa magumu sana kwa wananchi wote.
And an issue that is very current, extremely devastating of El Nino has not been mentioned in as far as that region is concerned. And we come from a region that also has a major problem as a result of inadequate power supply because we are not connected to national electricity grid.
Nilikuwa nimeomba ya kwamba vijana wale wanajitolea wenyewe wanaenda NYS, wawe vijana ndio wanaingia katika disciplinary forces zetu hizi za polisi. Na leo mimi kwangu mimi kama kuna miaka 10 nimesema kweli niliingia hii nyumba mwaka wa 2013 na nimerudi na nikaona mwaka wa 2023 kwamba